Mzambia ambaye anaitwa Mutale.
Joshua Mutale. Huo utatu hujauelewa vizuri.
Bwana Triple M huyo.
Huyu anaitwa Elia Mpanzu. Ni winga, ana spidi za hatari. Anatokea si Vita. Huyu winga akiungana na Joshua, akiungana na Mukwala, akiungana na Feitoto, dunia hii watu watakimbia. Kuna timu inaenda sipeleke timu uwanjani. Mimi nakwambia kweli. Hapo hapa chini hapo kuna watu wa maana kweli kweli ambao nitakutajia siku nyingine.
Ah, mchungaji.
Yeah. Sasa hivi tunaenda step kwa step. Sio hapa bado kuna wandani wawili bado hatujawataja. Pili, mbaya zaidi kuna ile nyingine tumeiacha silaha ya mwisho. Ndio tutahitaji karibu na Simba Day.
Bwana Mpanzu kwa Simba labda kufanikiwa kumpata huyu, unadhani msimu ujao itakuwaje? Maana wana Simba wengi wanaizungumzia Triple M, Triple M, Triple M, Triple M. Unadhani kuna kitu gani ambacho Simba kinataka kutengenezwa msimu ujao?
Simba kuna utatu ambao unataka kutengenezwa wa vijana, tofauti na utatu ule wa wazee kule. Huu utatu wa Elia Mpanzu kule si Vita. Kwanza si Vita, unajua wachezaji wengi walioko Kongo wanatamani kuja kuchezea Simba.
Ah, ni
Ya, wewe umemsikia jana Uchebe. Anakuambia Ulaya timu wanayojua wanajua Simba tu. Kazungumza jana.
yule sio kocha Simba yule.
Na sasa yuko Singida, lakini anakuambia Ulaya kila anakopita. Unatoka hapa Tanzania kama anakotoka Simba. Wakaulizwa kuhusu Yanga wanasema hawajawahi kusikia.
Waje kuisikia.
Hawezi kusikia Yanga.
Young Africans.
Hao wanajua Simba tu. Jana akasema jana kwenye press. Uchebe narudia tena. Akasema hivi, mimi nilivyo kwa Ulaya, kila mtu unayekutana naye unatoka Tanzania sema nakotoka Simba. Simba ni timu ya dunia.
Yaani unamjua kama yeye ni kocha bado kocha.
Yule ni kocha wa nani? Simba ni timu ya dunia. Inapendwa duniani kote.
Kwa kusema Kongomani wengi wanatamani na wanapenda kucheza
Lakini Yanga Afrika labda ukienda Kongo, ukija na Kenya kidogo na hapa. Hapa si karibu watu wengi si Yanga. Kwa sababu ni timu ya hapa hapa. Ndio wanaita timu ya nini? Ya wananchi. Simba zamani ilikuwa inaitwa taifa kubwa.
Simba ile.
Simba. Alafu mbaya zaidi nakwambia wenye nchi. Yule anaitwa mwananchi. Kwa kuna tofauti ya vitu hivi, vitu viwili. Kwa hiyo tunaenda mbali, tunasemeje Simba Sports Club ya mwaka huu ya vijana, kwa sababu tunaita ya vijana. Simba ya vijana, Simba mpya inaenda kuchukua kombe la shirikisho. Na ukiangalia timu ambazo zinachukua kombe la shirikisho wengi sana ni vijana. Maana vijana wanafundishika. Sasa Chama sasa hivi utamfundisha nini tena? Yule hapa umpe maelekezo tu. Uwezo kumfundisha Aucho. Aucho utamfundisha nini? Yule unampa maelekezo.
Kashafundishwa sana.
Ashafundishwa, mkutano na watu wa kila design. Pacome yule mzee yule. Naye yule unampa maelekezo, sio kwamba yeye anaweza ukasema kwamba anafundishika. Hawezi kufundishika tena kutokana na umri alionao. Lakini wa Simba ni vijana ambao wanafundishika. Unaweza kumtoa namba hii kumpeleka huku. Mbaya zaidi anakutana na vijana wenzake wakina Chasambi. Unakutana na kina Barua. Nakwambia hii Simba itakuwa inatisha nyie. Nyie mnachukua wasiwasi. Huku kuna Mwenda, huku kina Duchu. Vijana wadogo.
Kuna huyu Mpanzu nasikia ni balaa hatari.
Huyu winga huku ndio nakwambia hivi, sisi hatufanyagi vitu kubahatisha. Mo alichoamua mwaka huu, anataka afanye vitu vya uhakika. Hao watawika, watapata majina kwenye nchi hii kuliko wanavyofikiria. Simba Sports Club miaka yote wako wakipoint wachezaji. Inatokea mara chache sana wanafeli, lakini hawa Mpanzu, Joshua Mutale, Mukwala, Feitoto, hapa chini hapa ndio sitaki kusema tena. Hapa tutasema siku nyingine. Hii sehemu hii ya mbele utatu huu utasumbua sana. Kumbuka benchi Kibnelis yupo. Kumbuka benchi Yasini yupo benchi. Kumbuka Ngoma. Sasa itakuwaje? Kwa sababu kabisa Ngoma arudi namba 6. Chasambi ataanzia benchi, Barua ataanzia benchi, Kibdi ataanzia benchi, Yasini ataanzia benchi. Kwa wachezaji wengi wataanzia benchi kwa timu ambayo inakuja. Na safari tumefanya mchezaji yote anatoka nje lazima acheze. Sio aje hapa aanzie benchi, aanze. Pao na ushindani, atakaye faulu ndo anaanza kucheza. Mfano mimi nikwambie, kuna mchezaji anaitwa nani, Ngoma.
Fabrice.
Kabisa. Ngoma kama atarudi namba 6, alafu huko akaenda Mtavu, huko akaenda Joshua, namba 8 akaenda Charles Ahoua, namba 9 akaenda Mukwala, namba 10 akamweka Feitoto. Sijui, lakini sijui itakuwaje. Sijui. Hao kid season ndo baada ya muda kidogo tunakutana na Yanga. Kwa hiyo maana yake kwamba Yanga watadhalilika kwa sababu wana watu wenye umri mkubwa kwenye ngao ya jamii hiyo.
Kwenye ngao ya jamii hapo. Mchezo wa kwanza
Mchezo wa kwanza huo tutatoa lishai yani mapema.
Yaani mapema tutawaambia sisi tuna usajili bora.
Bwana, hizi mbwembwe za Simba za usajili ndugu yangu.
Mimi nakwambia hivi, wachezaji waliopontiwa sio wachezaji wa kujaribiwa. Mbaya zaidi kama mfano kama Mpenzi tunamfahamu vizuri. Huyu Joshua tunamfahamu vizuri. Huyu jamaa wa Ivory Coast, clip zake ukiziangalia. Huyu Charles tunamfahamu vizuri, Mkwala tunamfahamu vizuri, Feitoto unamjua vizuri. Sasa shida iko wapi? Hawa kina Kibu ndio wako benchi. Hawa kina nani wengine tunakuta jukwani huko. Kwa hiyo Simba mwaka huu ni Simba ya kupoint vijana ili waje walete usumbufu kwenye ligi hii pamoja na kuchukua ubingwa wa kombe la nini? La shirikisho.
Watu wakasubiria kuona mashine ya kizawa ikitambulishwa, lakini mashine ya kizawa haijatambulishwa.
Tuna mashine, kuna mashine kama 3 2
Alikuwa kiporo bwana. Ambazo hizo mashine za kazi kama
za kazi za hapa hapa ambazo ni za usumbufu. Yaani nakwambia kutakuwa na ushindani mkubwa.
ndani ya Tanzania.
Kina Kagoma. Ai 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 ai.
Kagoma naye ndugu yangu.
Kagoma ndani.
Za ndani series.
Nakwambia hivi Kagoma ndani. Ni muda tu unasubiri tu kutangazwa.
Kagoma sio anahusishwa sana na Young Africans.
Yanga haiwezi kwenda bana. Unajua nyinyi mnajua, wachezaji nao sasa hivi wanataka waende sehemu ambayo wanajua watapata namba. Yanga kule wazee kule mkulogana tu. Sasa ugombane namba na Chama na Pacome unategemea kitu gani? Ni matatizo hapo. Hapo mbaya zaidi mtu kama Dube akiumizwa leo ni miezi 6 huyo. Dube kachotubwa ni majeruhi. Pacome ulimuona yeye ni majeruhi.
Mchungaji ndio useme Yanga?
Ah, Yanga.
Yanga inayokuja ni kulogana misumari.
Ni kwa sababu si wazee wengi. Vijana wana muda huo. Wazee wa vijana ni ushindani. Kule ukimnyang'anya mtu namba ni shughuli.
Kwa hiyo unatokea unaroga wenzako wazee vijana.
Na wewe unaweza kupata namba.
Wazee vijana ndio wanapiga zao misumari.
Wazee kwa wazee wenyewe wanapigana wenyewe kwa wenyewe.
Ya zamani sana, lakini
Haki ya Mungu. Simba mwaka huu mpaka raha. Mimi muona mheshimu sana. Kuna vitu ananifanyia mpaka najisikia raha sana.
ina watu
Siku ya Simba Day watu wajae uwanjani wataona vitu vizuri sana.
Hivi mpaka sasa hivi pale Simba unatamani nani
yaani ndio tofauti.
au wakina nani wapewe thank you za mwisho na
Bwana nilisahau kuambia kwamba pale ile namba 9 nagombana na watu hawa.
wawili?
Fredi pamoja na mwenzake huyo Mkwala. Mkwala na Fredi alafu wote wameenda hewani wale bwana. Wao wachunguze vizuri.
Majitu.
Alafu angalia winga za pembeni. Alafu angalia na kiungo. Mbona watu watamsahau Chama tu siku moja? La, atamsahau moja kwa moja. Shida inayosumbua sisi mazoea. Sasa na mke ulikaa naye siku nyingi. Alafu dakika ya mwisho anaondoka, ni mazoea tu. Lakini baada muda fulani ukishapata mke mwingine, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo ngoja, ndio maana Yanga nao wamestuka kwa mwaka huu mmoja wa sababu unajua umri ushaenda huyu.
Ona sawa.
Sasa kapata majeruhi kama ametoka hapo. Kwa hiyo siku ya Simba Day wanachama Simba waje uwanjani waone timu yao mpya. Sio timu ya zamani, mpya, yenye vitu vipya, mwalimu mpya, kila kitu kipya. Kwanza siku naona Simba ziendi. Alafu nataka Simba watoe jezi mapema. Mimi sivagi jezi, ila safari jezi navaa.
Kwa nini uvae?
Mimi kutokana na kazi yangu jezi sivai, lakini safari hii jezi nitatinga. Tena nanunua pair. Kama itatoka nyeupe nitakuwa nayo, nyekundu nitakuwa nayo, yenye madoadoa nitakuwa, yaani zote lazima niwe nazo. Za kombe la shirikisho na za ligi lazima niwe nazo safari hii. Safari hii sina mchezo. Maana safari hii wana Simba wamehuzunika hii miaka mitatu. Mwaka huu Mo anarudisha furaha ya wana Simba kwa kuanzia na usajili. Kwa hiyo wana Simba wala sio na wasiwasi. Simba yetu imerudi katika ile Simba tunayoitaka. Tajiri wetu karudi, kaanza kusajili. Kwa hiyo tutapata raha iliyoje kwa kuanzia na kina Mpanzu, kwa kuanzia na kina Charles, kwa kuanzia na kina Mkwala, kwa kuanzia na kina nani na kina Feitoto. Yeah.
Tajiri anasajili akiwa Dubai, unaona akiwa kapiga kambi.
Si tajiri bwana yule. Yule anasajili kwa amepumzika huko anaendesha boti. Sio tajiri unasajili huko kwenye magodoro. Kwa hiyo kuna vitu viwili tofauti. Unasajili ukiwa kwenye boti. Anasajili akiwa kwenye boti. Huyu anasajili akiwa amelalia magodoro. Unaona vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Simba wanaweza kupata kitu wanacho. Yaani kitu ambacho kilipotea ndani ya miaka minne kimerudi ndani ya Simba Sports Club. Mbaya zaidi vijana ambao wanasajiliwa ndani ya Simba. Ndio vitu nilikuwa nataka hivi viwepo ndani ya Simba Sports Club.
Watoto 2000 wanakuja, vitoto vya 2000
Yeah. Au ulisahau na wakwangu wale Gor Mahia bado vijana na wao wa Gor Mahia.
Wale wa kwako unaleta.
Wale wa kwangu wale, hapo post ya kueleza.
Hivi wapo wale?
Wapo. Season nao wanaenda.
Tulizungumza kipindi kile.
Season. Hii ya kesho kutwa. Nao wanapanda ndege.
Kwani nao washapitishwa kule?
Waliniambia kwanza sio wanazungumza sana. Wataondoka. Mtaona. Wawili. Sasa hao sitaki kusema sana kwa sababu maneno yanakuwa ni mengi. Wao watapanda ndege na wao wataenda na timu. Na hisi mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Bwana mfuatiliaji wa Bato TV, ni story napiga na mchungaji Niva na tumemzungumzia Elie Mpanzu, mchezaji huyo kutoka AS Vita, ambazo pengine hauzifahamu Lakini leo utazijua hasa kubwa zaidi ni attacking midfielder kutoka Ivory Coast katika klabu ya Abidjan, Stade Abidjan, Jean Charles Ahoua Bioni katika uzi mwekundu na mweupe. Mchungaji, naona leo tabasamu linaonekana ndugu yangu.
Kuna mambo mapya yamekuja matamu mno. Vyuma vinazidi kushuka. Kwanza tumeanza na Mkwala ambaye ni anza national team ya Uganda kutoka Sante Kotoko. Watu watateseka sana. Namba 9 ile na ile namba 9 nzuri sana. Kwa hiyo yuko vizuri na itaisaidia Simba sana. Alafu tuna mtu mwingine anaitwa Charles Ahoua ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Chama. Huyo bwana watu watashikana mashati hapo. Kwanza mwepesi, alafu kijana mdogo. Kumbuka watu wote ni miaka 24, 23, 24, 23. Hatuna wazee ndani ya Simba sasa hivi. Sasa hivi ni vijana. Ahoua huyu Charles anakuja kuchukua namba ya Chama. Hapa juu tutakuwa na mtu anaitwa Kwala. Mpanzu atakuwa winga ya kushoto. Winga ya kulia ataenda mtu anaitwa Joshua Mutale. Hapo nimekuelezea tu jua. Kwa ndio ujua hawa watateseka mwaka huu. Tarehe tunakutana na Yanga. Na hisi kwenye ngao ya jamii. Ngoma hii itakuwa imeshaenea, ishatoka season imerudi. Tukichanganya na kina Kagoma, wakina Kibu Dennis, ukimchanganya na kina hii Simba mwaka huu bwana, mimi mpaka na nani. Mo bwana akishaamua la kwake, acha kabisa. Mo mimi namuelewa sana. Kwa usajili huu uliofanyika mpaka sasa hivi. Tena kuna za ndani zingine nazisikia ambazo sitaki kuzisema sana, lakini zinaonyesha kwamba iko njiani.
Zipo. Bwana, tuje hapo kwa Charles Ahoua ambaye anatajwa sana sasa hivi.
Yeah.
Unadhani ya kwamba ukiangalia historia yake huko ambako alikuwepo, nadhani ataweza kufiti katika nafasi ya mwamba wa Lusaka kama mbadala wa mwamba wa Lusaka?
Wachezaji wa Cote d'Ivoire hasa wanatoka Stella Abidjan wanakuwa na ubora, wengi ndio wanaendaga Ulaya. Wengi sana wanaendaga Ulaya. Sasa kumbuka huyu mwamba kama itatokea na inahisi inatokea muda si mrefu, akija kucheza na Feitoto namba 10, huyu tukampeleka 8, Feitoto tukampeleka namba 10, 9 akaenda Mkwala. Winga ya huko akacheza Joshua Mutale, winga ya huko akaenda huyu Mkongo Mpavu. Mimi nakwambia watasumbuka sana. Mimi kuna vitu naviona ndani ya Simba. Simba wameenda kupoint vijana wadogo. Achana nao wazee ambao kwa upande wa pili. Vijana wadogo ambao wana spidi. Hawa wana spidi, wana kila kitu. Kumbuka vijana hao walikuwepo zamani, hiyo miaka 4 iliyopita. Vijana hao walikuwa ndio kina Boko. Vijana hao ndio walikuwa kina Mkude. Vijana hao walikuwa na kina Shabalala. Vijana hao ndio walikuwa kina Aishi Manula pamoja kina Kapombe. Mzee kipindi kile alikuwa anaonekana kama mzee ana miaka 20 na ngapi imeenda sana, alikuwa ni Nyoni. Kwa hiyo hawa ni Simba ile ya miaka 4 inarudi kwa mara nyingine, ambayo Mo kaamua yeye kama yeye. Kumbuka sasa hivi wachezaji wote wanasajiliwa na Mo. Kama unavyoona Yanga, wachezaji wote wanasajiliwa na engineer. Na Mo sasa hivi wote wanasajiliwa na Mo. Kwa hiyo sasa hivi tunapata timu yenye umoja, ambayo timu ilikuwa tunaitafuta siku nyingi. Timu ambayo akizungumza Mo kamaliza. Zamani ilikuwa kwamba akizungumza Mo kuna mwingine naye anaibuka anasema. Haya akitokea huyu anaibuka naye anasema. Sasa hivi timu ni ya mtu mmoja. Sasa turudi kwa hiyo kiungo, wasifu wake.
Charles.
Bwana huyu bwana ana speed. Pili huyu bwana anachenga. Tatu huyu bwana naye anapiga. Huyu kuna faida moja tofauti na Chama. Huyu kupiga anapiga. Huyu Charles huyu anapiga. Tofauti na Chama yeye labda zile za kuminya kuingia kwenye box kufanya. Huyu vyote anafanya, kupiga anapiga, chenga anazo na speed anayo. Bado kijana. Kwa hiyo tuna faida hizi tatu ambazo tunapata kwa kijana. Pili, Joshua kama unavyojua. Joshua ni mtu winga ambaye anakimbiza, alafu ni winga ambaye anaingia ndani anafunga. Mtavu huyu kutoka Kongo. Hii nayo ni winga ambayo inakimbiza nayo inafanyaje? Inaingia ndani. Huyu jamaa kutoka Uganda, huyu jamaa kazi yake ni kufunga. Yaani huyu jamaa tunamuita sniper.
Na ni Mukwale au Mukwala
Yeah. Huyu Mkwale, huyu Mkwala. Huyu anajua kufunga. Kwa hiyo tukipata aina hizi winga, tukipata na huyu bwana, Simba ya zamani irudi nyuma. Mimi wazee walioko upande wa pili mimi naona huruma.
mchungaji, lakini wanakuambia kwamba kinapofikia kipindi cha usajili kama hivi ndio kipindi ambacho mashabiki wa Simba mnakuwa na furaha kweli kweli, lakini ligi inapoanza mambo yanakuja kuwa magumu, yanabadilika. Hata msimu wa mwaka jana ulikuwa hivi hivi.
Nasema hivi kwa safari hii Mungu atakuja kuniambia rafiki yangu. Alafu tumemwacha sasa hivi nani aondoke? Fred yuko. Kwa winga hizi Fred atafunga sana, Mkwala atafunga sana.
Kwa Jobe anaondoka.
Jobe tutakuwa naye. Fred bado yupo. Yaani Fred atafunga mpaka aseme basi.
Nahisi mwaka kesho ndo atakuwa ndio mfungaji bora. Mimi na wasiwasi Fred na huyu Mukwala watakuwa wanachuana wenyewe kwa wao wawili. Upande wa pili kuna watu majeruhi ya muda mrefu. Siku Pacome akiguswa mguu ni miezi 6. Siku hao wana kazi wale bwana, mimi naona huruma kweli kweli. Acha huyo Pacome, Dube siku akivunjwa mguu, kwa sababu wanasema kumtorosha. Ukimtorosha tu mguu naye ni miezi 6. Kwa hiyo wale ni wachezaji, kumbuka mwaka jana mpaka robo finali inaisha Pacome hakucheza. Na yao wale ni majeruhi wa muda mrefu. Sisi tunaleta vifaa ambavyo ni vipya, umri mdogo, vijana wenye kasi kwa ajili ya kuitumikia Simba kwa muda mrefu. Kwa hiyo sisi tuna faida ya vitu viwili, vijana. Falsafa ya vijana ndio ilikuwa ya Simba toka zamani. Na mafanikio mengi sana ambayo Simba aliyapata ni wachezaji waliokuwa vijana, sio hawa wazee waliokuwa sasa hivi. Ni kwamba hao wamefikia hatua ya kuretire. Kwa hiyo wakienda upande wa pili sasa tuna shida sana. Lingine ambalo la muhimu sana ambao washabiki wa Simba mimi waende nalo, siku ya Simba Day, na Yesu watapata furaha ambayo siku nyingi sana hawajaipata. Kwanza aina wachezaji watakaotambulishwa na uwezo watakaoonyesha ndani ya pitch, kutokana na historia ya wachezaji jinsi tunavyowafuatilia, watu watapata raha sana. Feitoto ni mgeni kwenu? Feitoto sio mgeni. Sasa mimi narudia tena sababu ngoja kuonyesha pale mbele itakapokuwa.
Kwani mchungaji, unapozungumzia Feitoto, kwani hizi taarifa za Feitoto mchungaji,
Biashara ishaisha. Umesikiza biashara? Mimi nikwambia kitu nisikilize tu. Hii ya juzi hii waliosema eti oh, mchungaji kasema nani kasaini huyu Chama Mo kamsainisha, alafu tunamuona Yanga. Kuna figisu ilifanyika usiku ule. Nitakuja kuelezea. Sasa kuna utatu wa pale Simba sasa hivi, utatu. Utatu wa pale. Narudia tena. Huku Joshua ana spidi. Umbana anakutana na wazee, tuseme kama anakutana na hiyo timu ya wazee sasa.
wazee wakina nani hao?
Hii inajulikana upande wa pili. Tokea siku hiyo tunakutana na wazee, Joshua yule miaka 24. Alafu Mtavu naye kijana 24 23 24 23. Mukwala na miaka 24. Sema mpaka hapo. Hapa chini unakutana na kiungo kutoka Ivory Coast, Charles Ahoua. Sasa uniambie kwa beki unavyoona ile mfano kama ya wenzetu ile, kwa spidi yao watu na mbwembwe hizo nazo wale, wanaweza wakakaa dakika 10 bila goli. Goli litakuwepo tu, Mukwala lazima atafunga au Fred atafunga. Ni Simba anakutengenezea utatu wa hiyo Simba. Ni Simba ambayo itakuja kutisha watu hawataamini macho yao. Sasa hivi watu wameikaririsha tu Yanga. Kuna kitu kinatengenezwa ndani ya Simba ambacho kitasababisha kila mtu atashangaa. Kwa hiyo mimi Mo kwanza nampongeza kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwa kupitia wale watu ambao anaenda kuwasajili wachezaji. Christian Magoli nampa eko zake kwa kazi kubwa anaenda kuifanya ndani ya Simba. Hii ndio Simba tulikuwa tunaitaka sisi, sio ile ya kipindi kile. Tunaletewa vijana wadogo wenye speed, wenye nguvu. Wakikutana na haki na Chasambi, Simba itanoga wewe, acha tu, acha.
Okay, ukipita katika Instagram ya Clatous Chota Chama ambaye ndio alikuwa mchezaji pendwa naweza kusema ndani ya Simba. Tunajua kwamba Yanga wamemtambulisha, lakini ilikuwa bado hajabadilisha bio yake katika akaunti yake ya Instagram. Lakini leo amebadilisha na kuandika ni mchezaji rasmi wa Young Africans, lakini pia akawaaga Simba, kawapa thank you Simba. Wanakwambia mara nyingi wanaona kwamba club ndio inampa thank you mchezaji, lakini safari hii tumeona Chama ndio kaipa thank you, kawa wa kwanza kuipa thank you Simba. Wengine wanakuambia kwamba hii vipi
Sisi kwanza tunachoshukuru tumepigana mpaka dakika ya mwisho. Tunataka kumbakisha. Lakini yule bwana anaonekana alishasaini siku nyingi.
Young Africans.
Yanga Afrika. Siku ya Jumatatu kilichofanyika ni ile utambulisho tu. Na sio kwamba alisaini siku ile ile. Yule alisaini kabla. Sasa mimi nashindwa kuelewa hii usajili wa safari umekuweje? Kwa nini mtu afanye mazungumzo akiwa ndani ya mkataba na asajili akiwa ndani ya mkataba? Kwa sababu hata leo tukwambia tuthibitishie, je, Chama alisaini Jumatatu? Ni kwamba swali hilo halipo, alisaini siku nyingi. Siku ile ilikuwa ni kutambulisha tu. Sema haya mambo kwa sababu ni Simba na Yanga wanafunika, lakini kwa ni klabu nyingine wangeshikilia bango. Sema sababu hizi timu pendwa. Lakini ingekuwa ni klabu nyingine wangeshikilia bango, lakini Chama hakusaini Jumatatu. Yule alisaini akiwa ndani ya mkataba na ni kosa kisheria. Yaani TFF mbona wangejaribu kufuatilia ingekuwa ni issue kubwa. Sema kwa sababu wao ni wapendwa, hakuna mtu anayefuatilia. Ni kwamba Chama inawezekana alisaini hata miezi 6 kabla kwa picha inavyoonekana. Kwa sababu hata zile rumors za kusema yuko upande huu, anakuja upande huu, zilianza kusika ndani ya miezi 6 ya nyuma. Maana yake huyu mtu tayari kwa shasaini.
Kuna mashaka ya kwamba Chama alikuwa mwananchi kitambo akiwa anaitumikia Simba, lakini
Muda siku nyingi. Na picha inaonekana kwamba alikuwa upande wa Yanga Afrika lakini bado kaitumikia Simba. Yaani kasaini Yanga lakini alitumikia Simba. Ndio zile kelele ukaanza kusikia, oh, sasa hivi anacheza chini ya kiwango, sio anafanya nini, kumbe ni mtu ashasaini siku Kwa picha inavyoonekana. Hata watu kuwauliza kwamba je, Chama alisaini sijui saa 1 siku ile Jumatatu? Hapana, yule alishasaini siku nyingi. Kwa hiyo mimi nacho cha kufanya kwa ni usajili ambao umegubikwa na mambo mengi sana katikati usajili wake. Ndio maana nilifika hatua nikasema Yanga hajasajili Yanga kutokana na mfumo wa usajili haukufuata taratibu.
Mdogo.
Kwa sababu kama Simba kwa hamtaki wangempa thank you siku nyingi kama wengine walivyompa thank you, lakini hawajampa thank you mpaka dakika ya mwisho.
Nataka nimuongeze.
Maana yake kuna kitu wao wanakipigania humu kati ya Simba na Yanga, kaona ngoja wawai wa kukamilisha.
Lakini mbadala akapatikana,
Turudi bwana kwa huyu bwana Charles. Mimi nakwambia Charles.
ambaye ndio mbadala sasa wa mwamba wa Lusaka.
Mimi ndo narudi kwa Mwamba Lusaka. Huyu bwana nakwambia ana faida ya vitu hivi.
Vitatu.
Kwanza umri. Pili anajua kupiga. Tatu ni kiungo ambaye anachenga. Unajua sasa hivi unajua viungo wa sasa hivi chenga wana ni pasi. Huyu anachenga, ana pasi, anapiga, alafu ana umri mdogo.
Unadhani ya kwamba ataweza kwenda kufikia yale mafanikio ambayo Chama aliyatengeneza ndani ya Simba Sports?
Nakwambia timu hiyo unaweza kushangaa inachukua kombe la shirikisho.
Simba Sports.
Si vijana. Kwani Simba kinachotusumbua siku zote ni si vijana wanatusumbua. Ulimi huu mnakimbizwa mpaka mnasema basi. Hata siku tulivyocheza na Paradise, wewe uliona kijana huyu Mutale alikuwa anatusumbua. Kila saa huyu hapa. Kila saa huyu hapa. Kwa sababu nini? Energy ile ni ndogo. Kwa hiyo hao energy ishasogea mno. Mbona kama Chama sasa hivi? Na sasa anakimbia kwenye 38 40. Kwa hiyo akikutana na kijana kama huyu.
Wao ndio
Kwa sababu ukiangalia mfano kama Yanga Afrika waliobaki pale ni wazee. Aucho Digi. Mbona bana? Uje ukisogea mbele hapo ukutana na huyu Pacome. Wewe Pacome unafikiri sana umri gani?
Sawa, kumbe bado kijana mdogo sana, bwana mdogo.
Pacome mtu mzima bwana. Pacome. Na Pacome angekuwa kijana yule asingekuwepo hapa. Ivory Coast, Cote d'Ivoire watu wana mikataba nje vilabu vyao. Kwa umri wake yule angeuzwa Ulaya. Yule ni mzee afa na majeruhi. Sio unaelewa? Mwaka jana hata mechi za kucheza ulikuwa unahesabu nyingi sana kwa anakaa benchi. Pili, unamwangalia mtu kama Chama ambapo umeongeza tena. Naye ni mtu mzima. Aucho mzee, huyu naye ni mzee. Kwa hiyo timu ya wazee sasa hivi imeenda upande wa pili. Simba wanaingiza vijana. Sasa ndio Yanga watateseka kwa hao vijana, vijana na kasi. Kijana ni kijana. Unajua kijana hata kuja kudondoka, mtu mzima akidondoka na kijana kuja kuamka, kijana anawahi. Huyu bado ana delay hata kama anafanya mazoezi kwa sababu ya umri.
Bwana mchungaji, mimi nadhani kwa mjadala wa Charles Ahoua tufunge hapa. Mmoja kati ya mchezaji ambaye inaelezwa ya kwamba mbioni kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Nadhani tuhamie kwa Mpanzu.
Mpanzu bwana, kwa sababu yule ana vitu hivi viwili.
Kwa hiyo huyu ndo atakuja kuchukua nafasi ya Inonga.
Inonga Watu watamsahau Inonga kwa sababu kwanza ni mrefu. Mipira ya kona yote anaweza kuicheza. Ndio sifa ya urefu wake. Pili, Asek anaisaidia sana ule urefu. Mipira yote ya juu waga anajua kuicheza huyu Joshua. Kwa hiyo Simba ndio nakwambia Simba wana point wachezaji ambao watawasaidia. Sio ile kusajili tu wana point mdogo moja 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 moja. Mfano kama Deborah Fernandez, beki ile ya kushoto. Ni aina wachezaji ambao uchezaji wake ni zaidi ya Shabalala. Kwanza umri wake ni mdogo, alafu ana spidi. Kwa hiyo sasa Shabalala inabidi kuna kipindi inabidi apumzike ili Deborah afanye nini? Deborah aanze. Kwa hiyo beki ya huku Deborah, hapa anasimama Joshua Kirabita huyo. Joshua Kirabita pamoja na nani? Na Deborah. Winga kushoto na beki na namba 5. Kwa hiyo hawa watakuwa wanasaidiana pamoja na nani? Pamoja na Chamaloni. Hii beki namba 2 mpaka leo hii ni kwamba kuna mzawa ambaye ni nani? Ambaye ni Mwenda. Mwenda bado ataendelea kusaidiana na Kapombe. Baya zaidi hata Duchu bado yupo. Kwa hiyo ni namba ambayo ina watu watatu ambao wote wana uwezo. Kwa hiyo tumepata beki namba 2, tumepata beki namba 3, tumepata beki namba 4. Kwa hiyo hao wakisaidiana waliopo watafanya vizuri. Alafu nyuma yake anakuwepo Ayubu. Msaidizi wake ni kipa wa national team ya Tanzania. Sasa hivi ndio kipa namba 1.
Alisali.
Ya. Ndio kipa namba 1 wa Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi kipa namba 1 ni Al Salim anasaidiana na Ayubu. Hawa okay. Huko tunampeleka Mwenda kijana huyo. Deborah kijana, Fernandez huyo, Deborah kijana. Alafu tunampeleka na huyu Joshua na nani Anthony Tirabita.
Anton
Sio unaona mpaka hapo wote hao ni vijana. Yule utoro wako usikusahaulishe kwa sababu ni mkubwa, yule ni kijana. Alafu ukipanda hapa juu kuna mtu anaitwa Ngoma.
Fabrice.
Ya. Ukienda wingi ya kulia unakutana na Joshua. Ukienda winga ya kushoto unakutana na Mpanzu. Mbona bana?
Ukienda namba 8 unakutana na Charles. Umeona bana? Oua. Ukienda namba 9 unakutana na Mkwala. Ukienda namba 10 unakutana na nani? Na Feitoto. Hiyo timu unaioneje hapo mpaka hapo? Ni bonge la timu.
Bala.
Sasa niambie hii timu sasa inakutana na Yanga. Yanga igize mguu hapo.
Bada Tabita, kama ambavyo Simba, unadhani kuna kitu gani ambacho anaweza kuja kukifavor ndani ya Simba na watu wakaweza kumsahau Inonga? Ukiangalia
Watamsahau kwanza vitu viwili. Kuna magoli mengine tulikuwa tunafungwa sisi ni ya foul, mengine ya kona. Huyu ni mrefu atakuwa anatusaidia kutoa ile mipira. Chameloni anacheza mpira ya chini. Kwa hiyo jamaa ana faida vizuri, ni beki mzuri alafu ni mrefu. Kwa hiyo ndio faida ambayo sisi tutaipata ndani ya Tabita. Tabita pili kaisaidia sana Aseki. Kumbuka Aseki kakomea robo finali. Hawa ndio wachezaji inabidi waje Simba ambao wamecheza robo finali. Wao watakuwa hawana ugeni kuchezea Simba. Kwa mfano kama Debora, hana ugeni wa kuchezea Simba, hana ugeni wa kuja kuchezea timu kubwa kama Simba, kwa sababu kwanza ni mzoefu wa hizo mechi. Kwa hiyo tunapata wachezaji ambao si wageni wa ligi, si wageni wa klabu bingwa Afrika, tofauti na watu jinsi wanavyofikiria. Mbaya zaidi wanaleta watu ambao ni vijana. Chameloni kijana, huyu kijana, Mwenda kijana, huyu Tabita kijana, haya. Winga huyu beki wa kushoto, Deborah Fernandez ni kijana. Haya, ukienda hapo juu winga kulia na kushoto kijana, namba 9 ni kijana. Kwa hiyo Simba imebadilika. Simba sio wazee tena. Simba ni ya vijana, Simba mpya wanaokuja. Kwa hiyo tutapata ladha kubwa sana, tutapata vitu vizuri sana ndani ya Simba Sports Club.
unadhani Simba msimu ujao katika ile nafasi ya ulinzi sasa, baada ya Tabita kuwa ameshaingia ndani ya Simba, ukumbuke kwamba moja kati ya msimu uliomalizika watu walikuwa wanalalamika sana kwamba beki ya Simba kama ilikuwa watu wana mashaka nayo Inonga baada ya kufunga mabao 5-1 dhidi ya Young Africans, wengi wakapeleka maneno mengi na lawama mengi nyingi sana kwa Enoch Inonga pamoja na Shemalon kwamba ni mabeki ambao siku ile walikuwa hawakucheza vile ambavyo wengi wanafikiria.
Unafikiria?
Sasa unadhani kuja kwa Tabita, unadhani yale makosa lakini pia zile hofu kwa wanasimba ambazo kama nilizokuwa nazo msimu ujao zitakuwa zimekwisha?
Zimekwisha. Tabita kwanza ni mzoefu, ni mwana robo finali. Kama na robo finali, kitu gani kitakuwa kigeni kwake? Hamna kigeni kwake. Mwana robo finali siku zote anapotoka kwenda sehemu ni mtu ambaye ni mzoefu, ambaye yeye kucheza na National, kucheza na Mamelodi sio kitu kipya kwake. Kwa hiyo yule atatusaidia na Chamalo. Chamalo naye sio mgeni tena, ni mzoefu. Kwa hiyo beki imekaa vizuri, upande wa kulia, upande wa kushoto pamoja na hapa katikati. Tumepata timu ambayo ni bora zaidi. Baya zaidi tuna kipa ambaye ni bora sana, sio kidogo, sana, ambaye ni Ayubu, ambaye anasaidiana na kipa wa national team ya Tanzania.
Ayo. Bana, kama nawaona hivyo kwenye Simba Day hapa wanatambulishwa.
Mimi nakwambia patakuwa patoshi.
Tabita Mtanzu.
Tabita, mlete Mtanzu, mlete Joshua, mlete Mkwala. Siku hiyo watu watapata raha bwana. Kwanza siku bwana mbona ziendi? Siku ziendi kabisa.
Tarehe 3 mwezi wa 8.
Ili tukapate raha, tukapate raha. Kama bado siku kama 20 na ngapi tu tukapate burudani ya kufana.
Bado mwezi mmoja. Leo tarehe 3.
Sasa wenzetu sasa ukiweza kuita wanaita wazee. Wao kwenye siku ya mwananchi, wao watakuwa wanaita wazee.
Umeona msemaji wa Simba Ahmed Ally anakuambia kwamba Simba Day ni tarehe 3 alafu siku ya wananchi tarehe 4. Anakuambia kwamba tutakachokifanya ni kwamba tarehe 3 tukishaingia katika dimba la uwanja wa Mkapa hatutoki mpaka siku ya wananchi.
Tunabaki amo amo.
Siku ya wananchi ikianza tu sisi tunatoka.
Sisi tuko mle mle.
Uwanja ubaki mweupe, wanaojaza wao.
Safari uwanja utajaa sana. Kwa ile wachezaji wanaokuja, hapo ni vijana, watu watapata raha sana. Alafu nikwambie kitu kimoja. Kuna wachezaji wamekuja na majina miaka yote wamefeli ndani ya Tanzania. Wengi sana walikuja na majina. Wengi, mfano Onana, unaona bana?
Kama nani?
Huyo Fredi, kwenye ligi zao wametoka na majina makubwa na wamefunga magoli mengi ya ma MVP wale. Lakini walipokuja hapa wameshindwa. Hata huyu Jobe huko alikotoka alikuwa anafunga. Umeona, lakini amekuja hapa ameshindwa. Alafu ligi yetu sasa hivi sio ya 5 tena.
Ngapi?
Kwa takwimu hizo zilizozipata leo ni ya 6.
Kwa hiyo imeshuka.
Wale jamaa wale sio CAF. Kuna shirika moja ambalo siku zote waga linatoa ile viwango.
Unadhani kwa nini imeshuka?
Ukiona hivyo kuna timu moja imepanda. Ukiona hivyo kwenye ligi moja imepanda. Yaani siku zote nafasi unayoshika wewe moja ikifanya vizuri wewe unashuka. Labda nao ufanye vizuri zaidi.
Sasa ukiangalia katika msimu huu uliomalizika, kuna nchi gani ambayo timu zake?
Mfano kwamba pale naona kwamba Egypt,
Sasa Egypt kama kawaida wao wanakuwaga namba 1.
Morocco,
Morocco kama kawaida wanakuwaga hapo hapo kwenye namba 2.
Tunisia, alafu South Africa, umeona bana.
South Africa.
Kuna nchi nyingine hapo katikati.
Kwa sababu ukiacha
Nahisi Angola.
Angola. Angola kuna timu yao, kuna timu ambayo ilifika nusu finali msimu uliomalizika.
Walishia robo, Petro Luanda.
Sasa mbona Young Africans kaishia robo, Simba kaishia robo, zinapanda vipi?
Wale mabwana wale hawakuishia robo, walishia nusu. Petro Luanda walishia nusu, kitu kama hicho.
Robo.
Robo. Robo. Basi kama walishia.